Naam, mtazamaji, karibu kwenye Ana kwa Ana. Katika siku ya leo tunazungumzia swala la ukeketaji na ndoa za mapema, kadhalika mchango wa Warani katika vita hivi. Na vita dhidi ya ukeketaji vimepata msukumo mpya baada ya Warani wa Kajiado na maeneo ya jamii za karibu kuamua kukabiliana navyo ana kwa ana ili kuwanusuru wanawake wa jamii yao. Ndoa za mapema na ukeketaji ni maovu ambayo yameathiri maendeleo na afya ya jamii kwa kiasi kikubwa. Ijapokuwa serikali iko mstari wa mbele kupigana na tatizo hilo, juhudi zinahitajika hasa kutoka kwa jamii husika. Hivyo basi, Warani wameamua kulivalia njuga swala hilo ili matumaini na manufaa kwa jamii yapatikane. Na tayari wamejiunga nasi hapa studio wawakilishi wa Warani kutoka eneo la Oloitoktok. Naam, pengine tuanze na kwa majina yenu kuelezea na mlikotoka na kile ambacho mnakipigania.
Okay, kwa majina naitwa Francis Saitakweni, ndio jina yangu ya community, ambao nafanya kazi katika maeneo ya Loitoktok na ofisi iko pale kwa hospitali kuu ya Loitoktok. Yeah.
Naam.
Kwa majina ni Joseph Toret Longoi kutoka eneo la Loitoktok. Tunafanya kazi na ili shirika la Amref kupigania kazi ya ukeketaji. Mimi nimetoka kama Murani Chief, Moran Chief katika manyata ya Rombo. Kwa eneo la Loitoktok tunakuwa na manyata 4. Hasa mimi ni wa kutoka Rombo kama kiongozi wa manyata hizo zote 4. Na tulikuja hapa kupigania kazi hii ya ukeketaji kwamba tunaikataa katakata.
Naam, Bwana Toret, kawaida si kawaida kuona kwamba Warani sasa ndo kwa mstari wa mbele kutaka kupigana na ukeketaji na ndoa za mapema. Maana baada ya wasichana kufanyiwa tohara ya kike, kinachofuatia ni ndoa, na yule msichana bado hajakuwa mtu mzima, lakini ameshafanya yale matambiko ambayo yanamfanya aonekane kwamba ni mwanamke kamili katika jamii. Kipi kilichowafanya nyinyi kubadilika sasa na kutaka kuwa mstari wa mbele kwenye vita hivi?
Tumeona kwamba hii kazi ya ukeketaji kwa wasichana huwa inatuletea shida nyingi sana. Kwa haswa wakati wa mwanamke kuwa mjamzito na kuwa kufikia wakati wa kuzaa, yani huwa inaleta shida nyingi sana. Na msichana tunaona kama tunamnyang'anya haki yake kabisa, kwa kuwa yeye hajisikii kama ni mtu, anatairiwa mapema na kupeanwa kwa njia isiyofaa. Kwa sababu mtoto kama miaka 14, 15 anatairiwa eti kwa sababu nasemekana amekuwa msichana mkubwa na apeanwe, ananyang'anywa mtoto masomo. Tunaona hiyo ni njia isiyofaa kabisa ambaye ingeweza tupiganie ili wasichana pia wapate haki kama sisi vijana.
Naam, kidogo nikatize picha zilizoko hewani sasa hivi. Hawa ni wasichana ambao walipatikana kwamba wamefanyiwa hiyo tohara ya kike, ijapokuwa wao wameolewa, lakini walikamatwa kwamba wameenda kufanya shughuli ile hata wakiwa ndani ya ndoa. Mnahisi vipi mkiona picha kama hizi?
Tunasikia vibaya sana.
Mbaya sana, mbaya sana. Hii ni dhulma za kijinsia, na ndio kwa maana siku ya leo tunasema sisi kama vijana, kama waume, tunataka waume wenzetu kutoka sehemu mbalimbali. Manake tukiangalia picha kama hizi ambazo zinaonekana, utapata ya kwamba huyu msichana ama kuna mtoto wa kike kutoka mila zingine. Sahii kuna watu ambao wanafunga ndoa mila tofauti. Unakuta Mmasai ameoa Mkikuyu, Mjaluo, Mluya ama Mmasai akaolewa kule kwingine.
Naam.
Sasa hizi shida zikianza kupatikana, unapata si jambo ambayo ati tunapigania kwa sababu ni mila ya Kimasai ama ya Kikuri ama Kikisii.
Naam.
Ni mila ambayo sasa sisi, hii ni vita ambayo tunaungana sisi wote kama wanaume, kwa sababu ni mila ambazo zilishapitwa na wakati na ni shida ambazo zinatupata sisi kama jamii ya Wakenya, wananchi wa Kenya.
Naam. Bwana Toret, kuna swala hili zima la kwamba je, wanaume wenzenu wanachukulia vipi kwamba nyinyi mnataka kwenda kinyume na mila zenu?
Hawatuchukulii vibaya, japo tulianza tangu miaka 3 sasa imepita kujaribu kupigana na hili swala la ukeketaji katika jamii na vituo ndogo ndogo, kwa sababu hawa watu Walikuwa zamani hawataki maneno, hasa kwa kuwa tumewakalisha mikutano kama viongozi wao, ama kama vijana sisi kukataa kuoa msichana ambaye ametahiriwa. Manake saa hii sisi kwa Masaini sasa sisi ndo tuko mamlakani kama Warani.
Naam.
Saa hii tunataka kukataa kwa ajili sisi ndo tuko nyuma tu saa hii. Tunaona kama hiyo kazi ya ukeketaji inapitwa na wakati. Hata vijana wetu saa hii tunajaribu kusema hatutaki msichana ambaye amekeketwa, maana sisi ndo bado saa hii hatujaoa. Sisi bado kuoa sasa. Baada ya mwaka moja sasa ndo tutaanza kuoa. Na hatutaki msichana ambaye amekeketwa kwa ajili ya shida nyingi ambazo tunapatana nazo mara kwa mara.
Na wazee wanasemaje wakisikia kauli kama hizi kwamba hawa vijana ambao wanasubiriwa kuoa wanasema hawataki msichana ambaye amekeketwa?
Imekuwa ni changamoto kubwa sana haswa kwa eneo ambao tunatoka, kwa sababu wazee ndio wale tunaita kwa lugha ya kimombo custodians wa mila. Na sasa lazima tuwahusishe wazee ndiposa waweze kutupatia sisi pia kama vijana ruhusa ya kutoka nje pia na kuongea. So imekuwa ni changamoto, tunajaribu kung'ang'ana, tunabambanya hapa na pale, na pia kwa kupata watu wengi kutusaidia. Watu kama unakuta kama AMREF pia inavuta kamba ile sehemu nyingine ikifanya ARP trainings ambazo ni za watoto wa kike. Sisi tunavuta pande hii, tunafanya vikao na Warani. Wazee pia tunawafikia, akina mama tunawafikia. Imekuwa ni kitu ya aibu, maanake utakuta ukienda kuzungumza kuhusu ukeketaji mahali ambapo wamama wako na sisi ni vijana, wanacheka, wanatoroka, wanaenda. Hiyo ndio shida ambayo unakuta saa zingine tunapata. Unaita baraza lakini unakuta, lakini sasa kwa sababu ya machief, alafu pia nashukuru serikali yetu ya Kenya kwa sababu kupitia kwa Anti-FGM Board, Honorable JB Kilimo amezidi kuhamasisha watu na kutilia mkazo.
Naam.
Amechukulia hii mambo ya ukeketaji watoto wa kike ikiwa na uzito mkubwa sana, na mpaka hapa tunapoongea, yani unakuta kama ni DC, kama ni chief, wamepatiwa pia warnings, wanaambiwa kitu kama hii ikifanyika katika eneo lako unashikwa, kwa sababu ni kitu ambayo ilikataliwa katika sheria.
Uzito.
Prohibition inamaanisha yani imekataliwa, si imepigwa marufuku.
Imepigwa marufuku.
Kwa hivyo hakuna mambo ati tutafikiria mara mbili, na ilipigwa marufuku kwa sababu ya kuona shida ambazo zinakuja. Mtoto wa miaka 12 kusema ukweli, kuolewa kama mke wa mtu, ama mtu anakuambia unamchukua umweke kwa nyumba, azidi kukaa na mzazi wako ili aweze kukua, baada ya miaka fulani atakuwa mke wako. Na wewe pia mwanaume unazidi kufanya nini? Kuzeeka. Sasa ndio kwa maana tunashukuru sana pia, kwa sababu hii si vita ya Warani peke yake, pia ni vita ya Wakenya wote, ni vita ya jamii nzima.
Turejee nyuma kidogo Bwana Toret. Kwa nini awali jamii hizi za Wamasai, Wapokot, Samburu waliona ni bora kwa msichana kukeketwa na kuolewa akiwa bado ni mdogo kabla hajafikisha kwa mfano miaka 18?
Zamani walikuwa wanataka hivyo kwa sababu zamani msichana bila kupitia ukeketaji walikuwa wanasema hajakuwa mtu mzima. Sasa saa hii tunaona elimu imekuja, watu wengi saa hii wamepata mwangaza. Tukasema heri afadhali kabisa tusikekete msichana sasa, kumnyang'anya haki yake mtoto, maana akitairiwa, akishatairiwa sasa anajifeel ni mtu mkubwa, anafaa kuoa. Sisi wenyewe tukakaa kama Warani vijana, japo vile tu sisi hatujasoma sana, lakini tumesema hatutaki, maana tusipozingatia hili jambo, hili swala bado litafanyika, hasa mabomani. Maana sisi ndo watu ambao tunajua kabisa ndani ya maboma zetu ziko vipi na wazee wa hizo maboma wako namna gani. Sisi ndo tunashirikiana kama vijana, tunashikana, tunahakikisha kabisa. Ndio maana tukatoa manyata kubwa, maana kawaida kwa Masai kuna kuwaga tu na manyata. Sasa saa hii nikasema wacha nianzishe shule, ndo nikakuja kuanzisha shule saa hii. Niko shule yenye darasa 4 ya Suti Mabati ambaye ilikuwa inahitaji usaidizi sana.
Tungepata mfadhili ama wanaotuzingatia kidogo. Ile shule nimeanzisha kwa shida sana, na hata tunajaribu tu kwa sababu iko shida nyingi vya kama sahii mambo kama vyakula, hapala hakuna chakula, ukija kula hakuna maji, ile maji ya ile mtu ambaye tunakunywa watu wanaenda kuchimbua maji chini, yani ndani ya mchanga
Serikali ya kaunti inaunga mkono vipi mpaka sasa? Serikali ya kaunti vipi inaunga mkono juhudi zenu? Manake wao wako mstari wa mbele, wanataka maisha ya kila mtu yaimarike.
kabisa. Wako pamoja na sisi, tunajaribu kuwaelezea japo tuko pamoja, lakini japo hawajatuingililia ndani ndani, lakini tunawahitaji sana, bado tunawahitaji, tunawalilia ili waweze kutukaribia tuweze kupigana na hili swala.
Naam. Huu mradi wenu, hizi shughuli zenu zimeanza kwa muda sasa, lakini bado utakuta kwamba wapo baadhi ya wasichana bado wanaenda kufanyiwa tohara ya kike na kuolewa mapema.
Ndio.
Sasa mkikutana na wale, mnawasaidia vipi? Maanake hata wao wanahitaji kuokolewa.
Kwa mara nyingi tunaenda katika mashule. Tumekuja kupata ya kwamba wasichana wetu ukiangalia, yani wasichana ambao wanamaliza darasa la 8 na wale ambao wanaenda katika sekondari wanakuwa ni wachache kwa sababu ya kukeketwa mapema na kuolewa. Ndio kwa maana tuliketi chini kama vijana tukasema kupitia mradi wa Morans for Girl Child Education and Empowerment, tungependa kuona kwamba Warani pia wanaelimishwa kuhusu madhara ya ukeketaji. Wakishaelimishwa kuhusu madhara ya ukeketaji, watajua kile ambacho kinafanyika kule nje. Alafu watasaidia kwenda katika campaigns kwa mashule, ndiposa sasa wale wasichana ambao wako shuleni pia wajue kwamba Warani hawataki kuwaoa kama hawajamaliza. Pia Warani wanataka wasichana ambao wamesoma.
Umesoma.
Wanataka msichana ambaye hata ikisemekana ya kwamba huyu msichana anaenda kujifungua, atajifungua hospitalini, si yule msichana ambaye atajifungua kijijini.
Naam. Kijijini.
Unaona? Alafu pia tunaangalia kwamba hawa wasichana hatufanyi kazi na vijana peke yake. Tunataka kuhakikisha kwamba wasichana kwa vijana tunatembea sisi sote kwa pamoja. Ndio kwa maana tuna msichana kama ukiangalia sehemu ya Loitoktok tuna wasichana ambao wanasaidia katika upigaji, unajua anti-FGM campaigns. Tunaye msichana kama Nice Nailantei.
Nailantei, naam.
Nice Nailantei ni msichana mmoja ambayo ameshikilia sana miradi pia ya kupigania haki za wasichana kutoka Loitoktok. Tunaye Alice Masinte, kwa kupitia ile kitu ambayo alipitia akaona imemuumiza sana na akapata usaidizi katika kwa eneo lake na watu wengine. Wameshikana mkono, wanasema hapana, hatutaki kuacha jamii yetu nyuma. Kwa hivyo wale wasichana pia wako na sisi, si ati sasa ni Warani peke yetu, ati tunafanya kazi kama Warani peke yake.
Naam.
Alafu unakuta sasa watu wengine tunatoka katika mila zingine, unakuja ukifanya kazi katika mila ya Kimasai unakubalika na wanaku appreciate. Wamasai ni watu ambao wanapenda peace, wanapenda yani kila kitu kiwe kizuri, bora uongee nao kwa lugha ambayo inastahili, unawataelewa.
Wanaielewa. Naam.
Yeah.
Na Bwana Toret, je, sasa hivi mnawapendekezea wazazi wawafanyeje wasichana wao ili waweze kupitia yale matambiko lakini bila madhara?
Sisi sasa kama viongozi ama vijana ambao tumeamuka kupigana na hii vita, tunawajaribu kuwaelezea wazazi wetu sasa waeke wasichana shule, mtoto asome. Manake mtoto akishasoma tu akifika kwenye darasa la 8 ndio inafikiaga wakati wa kutahiriwa. Mtoto akifikia tu wakati wa kwenda sekondari ndio anafikia kutahiriwa. Sasa tunajaribu kupigana na wazazi kabisa ili wasirudie kutahiri wasichana. Mtoto mwenyewe akisomeshwa tu, maana tulipigana nayo tangu mwaka jana. Mwaka juzi walikuwa wanataka kutahiri kabla ya kufika mtoto darasa la 8. Maana mtoto akifikia darasa la 8 saa hii anaanza kukataa mwenyewe.
Naam.
Sasa kabla hawajafikia darasa la 8 ndio wanajaribu sasa kutahiri tahiri. Na sisi kama wapiganaji wa hili swala tunajaribu kuwaelezea kwa undani kabisa na kwenda kuwakalia. Maana hakuna watu wanaosikikana kama sisi Warani.
Warani.
Maana mimi sitaki, siwezi mtaka mtoto ambaye ametahiriwa. Kama mimi Mrani, kama kiongozi, Nimekataa na nimesema sitaki, na nimetangazia Warani wote zaidi ya 12,000 Morans ambaye na command. Nimesema hatutaki na hatutaki.
Naam.
Alafu tukumbuke ya kwamba pia sisi tuko katika ile sehemu ambayo tunatoka kama Loitoktok, tuko katika boda ya Kenya na Tanzania.
Naam.
Tumeweza pia kupata changamoto ya kwamba watoto wetu wa kike wanatolewa Kenya wanapelekwa Tanzania. Sasa hawa Warani wenyewe, ile wakati tunachunga ng'ombe ama Warani wako katika machungani, sisi ndio inasemekana sasa Warani ndio security. Warani ndio defense
Jamii.
ya jamii. So lazima Warani tukipatia Warani pia kipaumbele ya kupata elimu na mafunzo zaidi, inatusaidia kuweza pia kusimamisha ile watoto wetu kutolewa Kenya wakipelekwa Tanzania kwenda kukeketwa ndio warudishwe.
Naam. Kufanyiwa shughuli hiyo.
Sasa sasa hii tunajaribu kuangalia, alafu zile shule ambazo pia tunaenda tunajaribu kuangalia kwamba kama tuliingia kwa hii shule, tumekuwa kwa shule tukikuja kufanya mikutano na kuelimisha watoto.
Naam.
Tunajua kwanza darasa la 5 lilikuwa na watoto 50, wasichana walikuwa 30. Tunataka kuona kwamba wakimaliza darasa la 8, hawa watoto 30 wa kike ambao walikuwa pale wamemaliza wote darasa la 8 na pia wanaendelea na kidato cha kwanza.
Waende kidato cha kwanza.
Alafu namshukuru pia mheshimiwa kutoka eneo la Loitoktok, Mheshimiwa Katoo, kwa sababu saa hii ameshikilia sasa pia kwa nguvu. Naona anaingia katika mashule. Ana ile uchungu ya kuona kwamba watoto wasome wamalize shule mapema. Yaani watoto wa kike wamalize shule. Kwa hivyo anatembea pia kule ndani ndani na pia kuhakikisha kwamba wasichana wamalize shule. Gavana wetu alikuwa kipaumbele pia akijaribu kupigania mambo haya. Nashukuru viongozi wanasaidia sana. Ndio kwa maana sasa kati yetu sasa kama vijana tuna ofisi na tunawahimiza Wakenya wenzetu. Ile shule ambayo Joseph Toreta anasema ni shule ambayo ina watoto saa hii 200.
Naam.
Hawa watoto 200 tunataka kuona ya kwamba ni shule ambayo iko katika sehemu ya karibu na Manyatta. Hawa watoto hawaendi kilomita zaidi ya 10, 15 kwenda kusoma. Wakija pale ndani wakisoma, pia inakuwa ni kama rescue center kwa wale watoto, ndio wasifanye nini? Inakuwa tukipata ufadhili katika ile shule, mzazi hata sikia uchungu aseme ati kwa sababu ya poverty ati sasa anataka pesa amkekete mtoto wake. Manake pia inachangia umaskini inachangia.
Naam, umaskini.
Unakuta mtu atasema mimi sina ng'ombe, sina nini, kwangu kuna shida, kuna watoto wa kiume wanataka kusoma ama wako hivi na hivi, nimpatiane mtoto wangu nipatiwe mali ndio nifanye nini,
Niweze kusomesha
Niendeleze hawa wengine.
niweze.
wengine. Ni kweli kabisa, hii inachangia kabisa.
Naam.
Umaskini inachangia kabisa kwa katika majamii mingi.
Naam, shughuli ya Jumamosi, mna hafla maalum Jumamosi ambayo mmeandaa.
Ndio.
Mnaweza kutuelezea zaidi kuhusiana na hafla yenyewe?
Hiyo hafla ambayo tumeandaa sasa ya siku ya Jumamosi. Jumamosi nafikiri hili jambo litafanyika eneo letu la Rombo. Shule moja inaitwa Rombo Girls Secondary School. Sasa sisi kama Warani tulikuwa tunataka changamoto zaidi wanapoingia pale shuleni, baada ya shule waingie Manyatta kidogo. Maana lakini tukaona haitawezekana. Tukasema wacha tuwabebe wale wa Manyatta wote, watoto, wazazi na Warani pia tu, ili tuweze kwenda kuimarika pale pamoja na kushughulikia hili swala kupigana nalo.
Alafu ni jambo ambalo si la Kenya peke yake, ni jambo la ulimwengu mzima, ni International Zero Tolerance Day.
Naam. Naam.
Tumeanza kwa polepole tu. Moran Festival ni kitu ambayo itaanza polepole tu. Kwa sasa hatuna wafadhili wengi, lakini najua baada ya miaka kadhaa tutakuwa tunafanya festival ambayo tutakuwa tunaona Warani wanaruka. Tukisema watu wanaenda festival, music festival, ama tunafanya kitu yote, tutakuwa unapata Warani wanafanya festival ambaye ni ya kuwasaidia kuelimisha Warani wenzao kuhusu madhara ya ukeketaji, ndoa za mapema.
Naam.
Pia sisi kama waume tupunguze vita vya kijinsia katika manyumba zetu, manake utapata tutaoa, hatutaki kuwadhulumu wake wetu.
Naam.
Sasa Moran Festival itakuwa inasaidia sana kwa kuelimisha Warani na kukaa chini kama Warani, tunaongea, tunaangalia ni nini tutafanya sisi tuelimishane. Na tunafurahia kwa sababu Warani sasa wanakimbia. Loitoktok tuna Warani ambao wanakimbia 100 meters, hizo long distance. Tuna Warani ambao wanacheza sasa, kuna baseball. Baseball, mfadhili mmoja anasema anataka kufunza baseball na wamechukulia baseball kama kitu ambao watacheza ili kuweza kuelimisha pia jamii kuhusu madhara ya ukeketaji, tennis na table tennis.
Naam.
Na ndio kwa maana tuko na Youth Resource Center ambayo iko Loitoktok, na namshukuru Mungu kwa sababu ile nyumba ilijengwa pale ni jumba ambalo lilijengwa na Amref. Wakasema vijana wote watakuwa wanapatana pale, watakuwa wanafanya shughuli zao pale, na ndio kwa maana sasa ukituona tumekuja ni hiyo nafasi ambayo tulipatiwa kama vijana.
Naam.
Tukaambiwa sasa nyinyi vijana ongozeni, chukueni, ndio hiyo ofisi, ndio hiyo nyumba, fanyeni mambo ambayo itawasaidia.
Naam. Shukran sana. Wamekuwa ni viongozi hao kutoka eneo hilo la Loitoktok, Warani, viongozi wa Kirani ambao wamekuja hasa na ujumbe mzuri, ujumbe wa heri njema, kusisitiza kwamba hata wao wakiwa wanaume na ni Warani wanapiga vita ukeketaji na ndoa za mapema, kwani wameshaona madhara yake na sasa wanaunga mkono juhudi za serikali kuu za kupambana na tatizo hili ambazo baadhi yake ni mila zilizopitwa na wakati. Ni hayo tu katika Ana kwa Ana kwenye siku ya leo. Shukran sana. Mimi ni Thelma Mwadzaya, kwa heri.